Mungu. Na manabii wakatuletea sisi, wengine wakachukua, wengine wakakataa. Je, tuangalie huyu Musa. Musa ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Je, wewe Musa ulimsujudia Mwenyezi Mungu au hukumsujudia Mwenyezi Mungu? Je, kama wewe Musa umemsujudia Mwenyezi Mungu, wale watu ulitumwa kwao walimsujudia Mungu au walikataa kumsujudia Mungu? 34:8 nafikiri ni Kutoka aya 38.
Musa akafanya karaka.
Tulipata ndani ya Qur'ani inaitwa Rukuu, na hii ni kitabu cha Biblia inazungumza Kiebrania. Kiebrania inatuambia Musa akafanya karaka, maana yake akainamisha kichwa chake. Twende baba.
Inasema Musa akafanya karaka, akainamisha kichwa chake hata nchi,
Hey! Musa akainamisha kichwa chake hata nchi. Ukiona ukisikia kichwa, kichwa ndio hii na nchi ndio hii. Musa akainamisha kichwa chake hata nchi, akafanyaje baba?
akasujudu.
Musa akamsujudia Mwenyezi Mungu. Na hii ni kitabu cha Biblia, sio kitabu cha Qur'ani. Yesu akamsujudia Mwenyezi Mungu na akatuamrisha namna ya kumsujudia Mwenyezi Mungu. Wale wako mbinguni vile wanamsujudia Mungu, na sisi hapa duniani tumsujudie Mungu. Je, tuangalie wana wa Israeli. Yesu alikuwa Myahudi, Musa alikuwa Myahudi. Tuangalie hawa Wayahudi walimsujudia Mungu au hawakumsujudia Mungu? Mambo ya Nyakati baba 7:7-4.
Inasema Nyakati wa Pili 7:3.
7:3.
Inasema hivi, Nyakati ni wa Pili 7 ni mstari wake wa 3, inasema wakatazama wana wa Israeli wote,
Twende baba. Niseme baba. Tunaambiwa na kitabu cha Biblia wana wa Israeli wote walitazama kule mbinguni. Baada ya kutazama, tusikie wameona nini. Twende baba.
uliposhuka ule moto,
Uliposhuka ule moto, kuna maana moto ilikuwa inashuka kutoka mbinguni. Twende baba.
utukufu wa Bwana ulipokuwepo juu ya nyumba,
Utukufu wa Mwenyezi Mungu ulipokuwepo juu ya nyumba,
wakasujudu kifudifudi hata nchi sakafuni,
wana wa Israeli wakasujudu kifulifuli hata nchi sakafuni. Wana wa Israeli wakamsujudia Mungu. Wakasemaje baba?
wakaabudu.
Wakaabudu. Wana wa Israeli wakiabudu wanamsujudia Mwenyezi Mungu. Waislamu wakiabudu wanamsujudia Mwenyezi Mungu. Manabii wa Mwenyezi Mungu wakiabudu wanamsujudia Mwenyezi Mungu. Je, tuangalie Zaburi 96:5. Tuangalie Daudi alimsujudia Mungu au hakumsujudia Mungu? Tunazungumza juu ya manabii wa Mwenyezi Mungu na wachaji Mungu. Twende baba.
Kitabu ni cha Zaburi 96:5 inasema hivi, 96 mstari wake wa 5, 95:6 nzuri zaidi.
Hey. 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 95:6.
Njooni tuabudu,
Huyu ni Daudi anaambiwa na anawaambia wanadamu wenzake, njooni tuabudu.
tusujudu,
Kisha baada ya kuabudu lazima tusujudu.
tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba.
Baada ya kusujudu tupige magoti mbele ya muumba wetu aliyotuumba. Huyu ndio Daudi mtume wa Mungu, anatuambia sisi wanadamu tumsujudie Mwenyezi Mungu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia tumsujudie Mungu. Musa anatuambia tumsujudie Mungu. Yesu anatuambia tumsujudie Mungu. Je, hii ibada ya kusujudu inapatikana ndani ya Biblia peke yake au inapatikana ndani ya Qur'ani peke yake? Tumeangalia sala ya jamaa ndani ya Biblia. Fungulie kitabu cha Nehemia baba. Alafu Waislamu tuwe tayari kusali sala ya jamaa. Ndio maana mkeka zinawekwa hapa. Nehemia 8:4 baba.
Kama sijakosea.
Nehemia 8:4 inasema hivi: naye Ezra kuhani
Naye Ezra kuhani,
akasimama juu ya mimbari ya mti,
ukisikia kuhani kwa Biblia ni kiongozi wa dini.
Hata Korani iko pwani.
Kuhani utapata ni kiongozi wa dini, sio mkulima, sio muuzaji mboga, yeye ni kiongozi wa dini. Twende baba.
akasimama juu ya mimbari ya mti
Na mimbar utapata ndani ya msikiti, eh? Huwezi pata kanisani mimbar. Mimbar iko hapo ndani ya msikiti, ile inatengezwa kwa miti, kwa mbao au kwa chuma. Akasimama juu ya mimbar kuhani mkuu. Twende baba.
waliokuwa wamefanya kwa kusudi hilo,
Waliokuwa wamefanya kwa kusudi hilo, mimbar inawekwa kwa kusudi ya ibada, mtu kukanyaga na kutoa hotuba. Twende baba.
na karibu naye wakasimama Matithia,
Na karibu naye, haya Waislamu, Matithia, nani Matithia? Haya Matithia kuja. Asante sana.
baba watoto wako wengi,
Watoto wako wengi tu, usijali, tawaleta. Weka tu hivyo baba, usijali sana sasa. Haya Matithia amekuja, yuko mkono wa kulia.
na Shema
Shema yuko wapi? Haya Shema simama hapo.
hivyo kabisa, na Anaya na Uria,
Haya ngojeni, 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 ngojeni. We. Haya Anaya simama hapa. Simama hapa Anaya. Haya ngoja ngoja kidogo. Simama huko, huko nyuma. Haya twende baba.
na Uria
Haya Huria ndio huyu.
na Malkia na Hilkia
Na Hilkia ndio huyu.
na Mesaya
Mesaa amekuja.
mkono wake wa kuume,
Haya nenda huko. Mkono wa kuume
na mkono wake wa kushoto
na mkono wake wa kushoto.
Pedaya, Misbaeli na Malkia na Hashumu
Pedaya yuko hapa. Misfaili yuko hapa. Malkia ndio huyu. Hashimu wewe uko wapi? Wewe mwenye kanzu kuja hapa Hashimu.
na Hashbadani
Wewe Hasbadani kuja. Hasbadani ndio huyu.
na Zekaria
Wewe Zakaria yuko wapi? Wewe Zakaria kuja.
na Meshulamu.
Wewe Muislamu kuja. Kuja pande hii. Haya. Muislamu simama hapa. Simama hapo, toa viatu. Na hivi ndio sala inaanzanga ndani ya msikiti.
Ezra akakifungua kitabu machoni pa watu wote,
Ezra akakifungua kitabu machoni pa watu wote. Maana yake akasema Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kisha
maana alikuwa juu ya watu wote,
maana alikuwa juu ya watu wote. Biblia ikwambia ilikuwa juu ya watu wote, inamaanisha alikuwa mbele ya watu wote. Tena baba.
na hapo alipokifungua watu wote,
Hey, hebu tuchumae mkae chini. Na hapo alipokifungua kitabu machoni pa watu wote,
hapo alipokifungua kitabu watu wote walisimama.
hapo hey, Haya, simameni watu wote. Alipokimu sala, maana yake aliposema Allahu Akbar, Allahu Akbar, watu wote walisimama. Twende baba.
Ezra akahimidi Bwana mkuu,
Ezra akamhimidi Bwana mkuu, maana yake Allahu Akbar. Alhamdulillahi Rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin.
nao watu wote wakaitikia amin, amin.
Hey! Amin. Baba, hiyo ni kitabu ya Qur'ani au ya Biblia?
Nasoma Biblia andiko ya Nehemia,
Na wenye Biblia mbona hawasali vile Biblia inasema?
labda wachungaji hawakuwafundisha.
Poleni sana ndugu zangu. Kisha
Aina ya watu wote anasema, watu wote wakaitikia amin, amin,
hey! Watu wote wakaitikia amin,
pamoja na Inua mikono yao,
pamoja na kuinua mikono yao,
kisha wakainama vichwa vyao.
Kisha wakainama vichwa vyao. Allahu Akbar.
Wanarukuu.
Ehe.
Sami Allahu.
Sami Allahu liman hamida.
Kisha wakamsujudu Bwana kifurifuri.
Kisha Allahu Akbar. Kisha wakamsujudu Mwenyezi Mungu kifurifuri. Allahu Akbar. Haya, hii ndio ibada ambao manabii walipewa, na hiyo ibada inapatikana ndani ya Biblia. Wewe ukienda kanisani, uliza mchungaji, kwa nini sisi hatusujudu? Kwa nini sisi hatusujudu? Uliza hiyo swali. Haya Waislamu, sala imeisha.
Hakuna salamu. Salamu alaikum warahmatullahi. Sala yenu hii.
Ni mafundisho baba.
Haya.
Sala tulisali asr. Na hii ndio ibada tulipewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ni amri imetoka kwa Mwenyezi Mungu. Kisha yule Mungu sisi tunamwabudu na yule Mungu mnamwabudu ni Mungu mmoja tu, hakuna Mungu tofauti, na njia ya kwenda kwa Mungu ni moja tu. Ukitafuta njia nyingine itakuwa ni ya upotovu. Kwa haya machache, mimi namkaribisha Ustadh Salim. Karibu sana Ustadh Salim.